Microphone kanafanya kweli? One, two. Kanafanya kweli? Kwanza kabisa kwa majina yangu mimi najulikana kama Poyoyo sura mbaya nusu ya kikombe, the only handsome boy kutoka huko pahali kunaitwa inaitwa namna gani? Trans hiyo jina hiyo nimetaka kusema. Hata watazamaji natumai kwamba mmeona hiyo jina ile nilitaka kusema hapo. Bwana, sasa penye tumekuchako kwa michezo hapa kitoko, tumeonako watu wanakimbieko. Kuna mtu amekimbieko ako kwako haswara kwa barabara kitoko. Lakini kwenye hiyo mbio walikuwa wanajaribu tu kukimbiako, nimeshangaa sana. Na ukiangalia yako kwa hii makambi, hata wewe mwenyewe tu ukiangalia yako penye watu wakoko tu wachache, sioko wengi. Na kwa siku ya leo penye umetazama, hii ni makambi ambayo inaitwanga ni Shanolo Conference. Yes. Unajua Kirengesa ilikuja na Waingereza kutoka kwa ng'ambo. Sasa tafadhali utanichuchusi mimi tu, naomba tu nichuchusi kwa leo peke yake kwa sababu Kirengesa ni ngumu sana. Unajua hata hii Lingisi, mwalimu akitufunza hii Lingisi nilikuwa nimekwenda school fees. Sasa ndio nimerudi. Kwa hivyo ukiangalia hapa kuna warembo wengi sana ambao ni wazuri wazuri, lakini sasa bahati mbaya ametuambia tumingolo, lakini hatuna pesa ya kununua chips. So tafadhali mtatusamea kwa siku ya leo. Umeona tu penye wako ni wengi, ni wazuri sana. Lakini unfortunately mifuko zetu zimetoboka. So tafadhali afadhali tutukae namna hiyo. Hata kama wanasema tuokope majukumu, lakini bwana wewe hata ukiona tu mwenyewe cameraman, venye unaona uchumi ya Ruto saa hii, kila kitu tunatolea taxi. Kila kitu lazima tutolee taxi. So unaangalia hata maisha venye unaishi lazima utolee taxi. Hata mimi mwenyewe venye nimesimama hako hapa bwana, nimetoa tu taxi saa hii ndio nikasimama hako hapa. Sasa usinionee kwa ubaya. Sasa inabidi tu tuendelee kukaa venye tuko. Hatunako pesa ya kununuanga wasichana chips. So afadhali tukae namna hiyo. Asante sana kwa siku ya leo, na ninaomba tutaweza kutafuta watu mbili tatu, tutawaochiwochi kidogo, alafu itakuwa mzuri. Kwako wewe studio. Kwa hivyo kama venye mnaona hapa tumefika kwa uwanja, uwanja kwenyewe kunakaa namna hivi venye mnaona. Kuna mlima, kuna mabonde, kuna mashimo, kuna mtaro, kuna vitu iko mingi kwa hii uwanja. So ndugu mpenzi mtazamaji, unapotazama hii runinga yetu inaitwangwa, hii runinga yetu ndugu mpenzi mtazamaji inaitwanga Songa Mbele. Kwa hivyo tumekuja katika hii area inaitwanga Andreti. So ukiangalia huko ameweka majambazi wanataka kukuja sasa. Hao ni majambazi nambari 1, 2 na 3 wanataka kukuja sasa, ukiwaona hao ni majambazi. Na kwa hii makambi kitu imenishangaza, sijaona mwizi wa miwa hata mmoja akikuja kututembelea. Sasa hiyo kitu imeniuma sana bwana. Wezi wa miwa wanafaa wakuja watupe mapesa. Unajua sasa nitakalo watupe kwa mapesa bwana. Lakini kuna mwizi wa miwa mmoja alisema tunakulako nyama leo. Sasa kwa hivyo kama venye umeniona nimefika kwa hii kiwanja, nimetakako tu kukimbia, lakini bahati mbaya niliwacha miguu zangu huko penye nilitoka. Sasa leo sinako miguu, kwako studio. Leo kama penye tumefika mahali hapa, kuna watu ambao tungependa kuwauliza moja mbili tatu, waweze kutuambiako venye hii mechi imekuwa, sijui mechi imekuwa namna gani. Sasa venye tumefika hapa, kuna mrembo mzuri mahali hapa hivi, ingawaji ameogopa kamera mpaka anataka kutoroka. Kwa hivyo wacha tu kwa leo tumuexcuse atoroke, lakini hata toroka, nadhani kwamba next time tutamuulizia yako, alafu itakuwa safi sana. Asante kabisa, tumefurahi sana. Labda tuulizieko tu cameraman mwenzetu ambaye amesimamia yako hapa bwana. Wewe kwa upande wako kama venye umekuja mahali hapa, umeona namna gani makambi ya leo iko namna gani bwana?
Makambi ya leo iko sawa.
Iko sawa sawa kabisa. Upande ya serikali ya tumbo iko namna gani?
Serikali ya tumbo iko chini kidogo.
Sasa kama venye tu umesikia huyu jamaa na mmomonyoko na upungufu ya nguvu za umeme na mtetemeko wa ardhi wa ubongo, anasema kwamba serikali ya tumbo iko chini kidogo, na umeona tu venye serikali ya tumbo amejikaza sana country na uwezo yao. Usishangae ni kwa sababu Kirengesa ilikuja na meli, so mtanisamea sana. Kwako paka studio tukienda mbele. Kwa siku ya leo jinsi ambavyo tumefika maeneo ya Eldoret City, kwa sasa imeweza kuwa city. Labda tu dada nikuulize maswali mawili matatu, lakini ukimwona ameogopa kamera ametoroka. So ndugu mpenzi mtazamaji, natumai kwamba ametoroka ni kwa sababu ameweza kukamata ice cream mkononi.
Usienda kuuliza maswali.
Ukimwona ako na ice cream mkononi anapiga cameraman. Na mpenzi mtazamaji, kabla hatujafika katika uwanja wetu ambao leo ni siku ya pili ya makambi yetu ambayo ni National Youth Conference ya Maranatha Faith Assemblies. Tukiwa ndani ya studio ya Maranatha Television, tuko na dada hapa ambaye tungependa kumuuliza soka hapo hapo. Huyu dada anaogopa kamera sana, lakini tunatumai kwamba uoga itaisha tu hivi karibuni. Tunamuona venye anaogopa hiyo kamera kabisa. So kwa Ambavyo unatuona dada, tunatumai kwamba kila kitu inakuwa sawa sawa, ingawaje tulikuwa tumehoji wawili watatu pale wakasema kwamba sekta ya tumbo ina matatizo, lakini natumai kwamba tutaenda kule tupeane ujumbe, alafu natumai kwamba itakuwa sawa sawa. So karibu sana dada, kwa sababu umefika, naomba tukuulize maswali machache. Na dada amefurahi sana, ni jinsi ambavyo makambi yamekuwa mazuri kabisa, yani venye tu aliingia alikaribishwa na kuku. So dada, labda tukuulize maswali machache. Haya makambi wewe umeona yako namna gani? Ukiona amefanya hivi ni kumaanisha kwamba ako sawa sawa kabisa, hata saa hizi ameshiba, hata saba atakula, yani ameshiba. So ndugu mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umeona dada huyu tumeweza kumuuliza, amesema kwamba sapa hawezi achia mtu, so ni kumaanisha kwamba venye amekuja hapa anataka atoka kama ameshiba vizuri. So dada, labda nikuulize tu jinsi ambavyo umekuja, kuna mambo mangapi ambayo umeona kwamba yanafunzwa hapa mazuri sana? Jinsi ambavyo umeona ameenda, acha dada huyo unavyomuona, yeye ni wa kujaza tu benches pale kwa kanisa, so hakuna kitu hata moja huwa anaokota. So ndugu mpenzi mtazamaji, ukimwona dada huyu, si kila mtu anayekuja makambi anaokota kitu. Unaona anatoroka hata kamera mwenyewe unamuona tu, ni kumaanisha ataenda tu venye alikuwa amekuja. Watu wanakuja wanaenda wakinona, yatenda jinsi alivyo. So na mpenzi mtazamaji, kama venye unavyoona mahali hapa watu wamejipanga kweli kweli, lakini machampasi wameogopa kukimbia kwa sababu wameona kiwanja imekuwa kubwa sana. Sasa wameamua wasikimbie leo, au machampasi nao wameogopa sana hii mbio. Yaani machampasi najua unielewi. Katika lugha inayoeleweka ni kwamba machampasi nambari 1 na 2. Nambari 1 na 2 hao ndo machampasi.
Ndio wanajipanga huko.
Alafu ukiangalia huko mwisho huko hivyo iko mtu ndakana kwa na kamatako kamba, anafaa kwa na kamatako kamba huko mwisho. Alafu akifika huko anafaa kamatweko ndio awekeko kwa listi, itakuwa mzuri sana. So mpenzi mtazamaji, kama unavyoona siku ya leo ni siku ya pili, lakini kambi inakaa ni kama ndio inaanza kabisa. Yaani nimesikia mzuri, hey, nimesikia tu raha ndani ya roho. Nimesikia roho inadunda dunda. So kwa hivyo siku ya leo venye unaona kweli watu ni wengi, lakini shida ni moja. Walisema wasichana wakimbie wakaogopa. So kwa hii makambi ni kama wote ni wanaume, hakuna wasichana kwa sababu wameogopa kukimbia. So mpenzi mtazamaji, ninaomba tuende kule mwisho ili tuweze kuangalia ni nani atakuwa champasi wa mwisho kabisa ambaye atakuwa anabeba kikombe ya hii kambi.
Wanaanzia hapo.
Ya hii kambi. So umeona pale wamejipanga mzuri kabisa. Huyo ni referee anakimbia, huyo ni referee anakimbia huko mwisho ili aweze kutengeneza laini huko ikuwa mzuri kabisa. Huyo ni referee. Na usinilaumu kwa sababu unapoona unajua kirengesa ni ngumu we, kirengesa ni ngumu. So tusongeko tu tuendeko huko mbele, tukamateko huko kwa laini, alafu najua mambo itakuwa mzuri kabisa. Karibu sana bwana mwenye unashika kamera ushika mzuri, isianguke maana ikipasuka utalipia. Karibu sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama venye umeona tumekuja mwisho ya laini, mumeona laini kabisa tumefikako, umekamatako ndio hii laini hapa.
Nimekamata.
Tumeonako hii laini ngachi inakako ya white. Ni ya yellow. Nimekamatako laini ndio hii laini nimekamatako, nadhani mmeona nimekamatako laini iko hapa. Ingawachi kamba situone wenye wanakamatako kamba hapa sasa sijui maneno iko namna gani. Na ukiangalia huko mwisho unaona kuna machampasi wamejipanga wanataka kukuja, yani namba 1 2 wanataka kukuja sasa. Hao ni machampasi wamejipanga mzuri kabisa. Sijui kama wanaonekana, natumai mkiangalia huko mwisho mnaona. Ingawaje kuna mmoja amechanga mix, hata haelewi yako wapi. Unaona amesimama kwa uwanja katikati na anaona machampasi wanafaa kukuja. Sasa sijui huyo mtoto tutamsaidia namna gani, lakini wacha tu tuamini kwamba watamuona wapitie huko kando. Wacha tungoje tuone machampasi nani anabeba kikombe ya hii kambu ya siku ya leo. Unajua tulikuwa na makambi ya last term, mwingine akabeba yako kikombe. Kwa hivyo siku ya leo kama venye umeona tumefika mahali hapa na leo tumejipanga kabisa. Leo tuko full set. Kwa hivyo tumekuja na kukamera, tumekuja na microphone, ndio kuko hapa umekuonako. Last time hatukukwako na microphone, lakini leo tumekuja na microphone. Kwa hivyo itakana kila mtu anitwangie kofi moja moja. Sawa sawa, kofi moja moja. So wacha tungoje tuone machampasi venye wanakuja, alafu mambo itakuwa nywe. Na unajua kitu ya mwisho leo nilikuwa nimesahau. Tulipromisiwa leo kwamba tunapewa kitu mzuri mzuri. So natumai kwamba mambo itakuwa mzuri na itakuwa safi kabisa na itakuwa swadakta, itakuwa kitole. So wacha tungoje wale wanapokuja, alafu natumai itakuwa smart kabisa.
Kama unavyoona basi wamekosea kosea kidogo. Wamekosea kosea hapo kidogo.
Wamekosea. Mtazamaji umeona wamekosea hako, wamekosea hako kabisa, wamekosea hako. Haya, ni wawili wanakimbia, wanakocha, wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda na vijeti, wanakwenda. Akarokota, akarokota ingine.
Nasema aje sasa? Credit yangu hata imeisha. Yeah. Sawa. Yeah. Eh, bado niko LD. Ni camp. Si nakwambia ni camp ndo tuko.